Politics of division.
Mtukufu Rais, mimi nataka ni kushukuru kwa sababu umeleta mpango ya miradi za maendeleo mbalimbali eneo hii. Nataka nikuhakikishie kwamba tukisonga mbele tutafanya pamoja. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mumekaribisha rais.
Kondele untie, Kondele umor. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nimelelewa kwa hii city inaitwa Kisumu, na kwa hisani yako na kwa amri yako kuna mambo mawili umeniagiza nishughulikie. Kwanza ni mambo ya hawa vijana kuwakaribisha kwa mpango za serikali ya kazi, na ya pili ni kufanya kazi na hawa viongozi wote wenye wamechaguliwa ili watu wa hapa wapate maendeleo.
Kondele oye! Kondele oye! Jadi makonya rwako President William Ruto. Tingane uru badu malo. Tingane uru badu malo. Mr. President, I want to thank you. This is the home of Raila Amolo Odinga. And we have been worried when we've been told about shareholding company. Thank you for bringing Kisumu back into the fold, because Luos are Kenya and you are the president of Kenya. Asante sana. Thank you very much.
Wangapi wamekubaliana na sisi ya kwamba tutembee pamoja na Rais Ruto? Mimi sina mengi ila tu kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tukiendelea mbele tutazidi kushikana mkono kama Wakenya. Asanteni sana.
Basi wangwana wa Kisumu hamjambo? Kisumu hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor? Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey, naona mko area. Hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii watu wa Kisumu kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu Pacho. Nyinyi mnajua nimekuwa hapa siku karibu tatu na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo ya hapa Kisumu na Nyanza hii. Tunaelewana jameni?
A multinational Lake Victoria Transport project. Basically, we are looking at to have a three-pronged approach to enhancing maritime safety on the lake. That is one, we will Ensure that the vessels have been inspected, they are safe, and they have all life-saving appliances on board, that is inclusive life jackets. Two is enhanced communication. In case of an emergency, communicating, calling out for a distress is very, very key. And we will be enhancing the GSM network on the entire lake and providing resources such that we are able to pinpoint the origin of a distress call. And yes, and the communication would be toll-free. In addition to that, we'll set up assets to search and rescue assets, that is inclusive of the helicopter and search and rescue boats. You will be pleased to note that we already began with the search and rescue boats. We have a contract with Kenya Shipyard Limited to manufacture the first rescue boat. The entire network will have 5 centers. That is, the Regional Coordination Center will be here in Kisumu. We will have a center in Busia, a center in Siaya, a center in Homa Bay, and one in Migori.
Tutakuwa tunamshangilia Mheshimiwa Rais punde baada ya kufungua bamba la ukumbusho. Haya basi, tumshangilie sote kwa makofi wananchi. Bamba la ukumbusho limeshafunguliwa, ishara kwamba hili lilifanyika chini ya uongozi wa Rais William Samoei Arap Ruto. Shuhudia weledi wake wa kipekee anapochota mchanga. Amechota mchanga bottom, anapeleka up.
Kondele ni nyinyi, Kondele ni nyinyi, Kondele oye, Kondele oye! Watu ya Kondele, Jothurwa otie, Jothurwa umo. Ndiye huyu mimi Riggy G mwenyewe. Nimefika hapa Kondele tuonane macho kwa macho. Ndio huyu mimi, ile mtu ya Mlima Kenya. Nimekuja hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Na rais amesema Kenya tushikane, tusonge mbele. Unajua nyinyi watu ya Kondele, hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri. Na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo. Na sasa tumetatua. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais, si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais, si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa, na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground, na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Basi Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Thank you. God bless you.
Nyasaye ber. Sisi kama serikali tunataka Wakenya washikane. Kila Mkenya awe ametoka hapa Lake Victoria ama Northeastern ama Coast, ako na right ya maendeleo. Sisi sote ni binadamu, wananchi wa Kenya, na diposa lazima tushikanishe Kenya yote, tutengeneze hospitali, mabarabara, to ensure every Kenyan is living in dignity.
Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Rais, asante sana kuja hapa Kisumu. Kondele ndiyo headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu. Ya mwisho, tunakurudishia asante kumupatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima.
Kondele ria! Kondele ra! Kisumu hoye! Mheshimiwa Rais, nakukaribisha hapa Kisumu kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury. Haijawahi fanyika. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na baba mushikane, muunganishe nchi ya Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Wuothorumo, kutoka Mageta mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka hapa Gembe Hills. Muunganishe Kenya na ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuleta Wakenya pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nimekuja hapa maneno ya stima kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuwaambia hivi watu wa Kisumu, ile program ya last mile ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua na tumewapatia watu wa Kisumu shilingi milioni 800 kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima. Mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu milioni 800 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa, si mnajua vile mlinifanya? Eh? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga AKA Baba, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community ama kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya. Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na baba, tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kuunganisha Kenya, tukae pamoja kabisa. Na tumekubaliana sisi wote tena ya kwamba Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekubaliana kama Wakenya, serikali ya Kenya mzima, Wakenya wote pamoja na bara letu la Afrika mzima, tukiongozwa na jumuiya ya East African Community ikiunganishwa Uganda, kule Tanzania, kule DRC, kule Rwanda, Burundi, mpaka kule Somalia. Sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Leo mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo. Tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba. Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo, alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji steel fixer, tunahitaji transporter, tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Tumelete mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria, facilities ya transport, facility ya communication and a rescue center both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Nyinyi mnajua ya kwamba food security ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Leo tumekuja kuanzisha kiwanda hapa Kibos, a milling plant for our rice farmers, kwa sababu kwa wakati huu wakulima wetu wengine wanapeleka padi yao mpaka wanauzia watu wa Uganda na watu wa dunia ingine, na wanalipwa pesa kidogo sana, wanalipwa 35 shillings per kilo.
Lakini leo tumeanzisha kiwanda hapa na Lake Basin Development Authority. Sasa tutakuwa na kiwanda ambaye itaongeza viwanda ambazo ziko hapa Lake Basin, viwanda ziwe 5. Na sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje, tutumie wakulima wetu watuzalishie mchele, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jamani, pale kwa port leo tumeanzisha mradi mkubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen, so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue, and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us, and we can enhance our food security, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia?
Mumeamua tuungane pamoja, Kisumu iendelee, Kenya iendelee. Mimi nataka niwaambie watu wa Kondele na Kisumu, huyu Rais William Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga baba wameamua kuunganisha Kenya iwe nchi moja, pasiwe na ubaguzi wa ukabila au maeneo tunakotoka. Hiyo ni kweli, sio kweli? Baba na Ruto waendelee wasiendelee? Waunganishe Kenya. Mumeona rais ametuambia ameunda serikali ya umoja, ile ya broad based government. Sio ni kweli? Kwa hiyo serikali, aliyekuwa minority leader Opiyo Wandayi sasa ni waziri wa energy. Aliyekuwa chairman wa ODM John Mbadi, pesa inalala hapa Nyanza. Kweli si kweli? Si ndiye waziri wa finance? Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze wewe na baba, because you have shown the people of Kenya that you are indeed true leaders.
Kondele ukwe, Kisumu untie, urwako ker, umor. Your Excellency, thank you so much for being a champion for development of the young people of Kisumu. Ting'uru badu malo, rwak ker, rwak ker, rwak ker, rwak ker. And Your Excellency, we will do our best to support your agenda so that we can have jobs, agriculture, and manufacturing. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey! Naona mko area. Hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, watu wa Kisumu, kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu Pacho. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bala, bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa? Si mnajua vile mlinifanya? Eh?
Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa waungwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Nyinyi mnajua tuko na Lake Victoria hapa, ni kweli ama si kweli? Na tuko na vijana wetu wengi ambao ni wavuvi. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima. Nyinyi mnanielewa? Ya affordable housing ambayo iko hapa. Leo mimi naenda kuanzisha. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la nne, la tano, mimi nimekuja hapa Kisumu ni maneno ya masoko, maji, stima na usafi. Niwatangazie watu wa Kisumu, tunawajengea saa hizi soko 12 mpya hapa Kisumu County, ndio wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, mahali ya kusaidia kwa value addition, ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisumu, mnanielewa jameni?
The other side of this crowd, we have a market for women. This land belongs to Kenha. These women are struggling here, Mheshimiwa Rais. The 13th market should be that for Kondele Market. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wote wako na njaa. Tafadhali consider bringing back Kazi Mtaani so that hawa vijana waendelea kupata kazi. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, you know Kondele is undocumented barrack. When army is considering recruitment next, Mheshimiwa Rais, use positive discrimination to get these boys into the army, into police, into AP, into KWS, Mheshimiwa Rais.